Yesu akamtikisa, wakamwambia wewe unatoa kwa nguvu ya Beelzebuli.
They shook Jesus. They told you are giving out demons by.
Yesu hakutikisika.
Jesus was not shaken.
Na wewe leo wanakutikisa.
And they are shaking you.
Wakati mwingine wamekuvunja moyo, wakasema unaenda mpaka Tanangozi, wakasema unatupa nauli zako bure.
Sometimes they have discouraged. You are going to Tanangozi. That you are just losing your fare.
Maanake hawa wanakutikisa.
This one are shaking you.
Ukitikisika na wewe utashangaa unawapa matunda yako, watakula hata wale ambao hawakustahili kula matunda yako.
Once you are shaken, when you have to give them your fruits, and they will eat even those who are backbiting you.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to a person?
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to a person?
Inua mkono wako juu kama unanielewa.
Lift up your hand if you understand.
Hali huwa ni mbaya.
The state was bad.
Usikubali kutikisika.
Don't be shaken.
Kuwa na msimamo.
Have a standing.
Yaani, na nisikilize nikwambie. Unajua nilionaje huo mti?
How did I see the fruit?
Mungu akiamua kukufundisha jambo huwezi kukwepa.
When God wants to teach you something,
Nimekaa gereji pale masaa 3.
I said at the garage 3 hours, 3 hours.
Nilikaa masaa 3. Baada ya masaa 3 nikawa naondoka.
After the 3 hours, then I started going.
Nilitoka kama umbali wa mita 60.
I left about 60 meters.
Gari ikazima.
Then the car knocked.
Kumbe yule aliyekuwa anatengeneza gari alitoboa filter ya mafuta.
The one who was repairing the car pierced the oil tank.
Lakini kutoka pale gereji mpaka nafika pale
From the garage to there,
gari ilitembea.
the car walked.
Sasa nimefika pale nikashangaa gari imezima.
After there, the car went off.
Nikafungua nikaangalia naona mafuta yanamwagika.
Then I saw the oil coming down.
Kumbe Mungu alikuwa anaandaa nije nikufundishe wewe leo.
God wanted me to have the lesson to come with you today.
Sasa wakati nimesimama, fundi amekuja kufungua kile kifaa, nikatoa pesa nyingine kwenda kununua ile spare.
Now, while standing, I gave the man to buy the spare.
Yule fundi akaanza kuniomba msamaha kwamba mchungaji nisamehe.
He was pleasing the pastor.
Nikamwambia uwe na amani.
Then I told him,
Sasa nikiwa nimerudi, nimeegamia gari hivi nasubiri spare waje wafunge, ndo nikawa naona hiyo video inaendelea.
while I was in the car, when I saw that image,
Nikawa naona watoto wanazunguka hivi, wanaenda wanarudi.
I saw the children roaming.
Baadaye akatoka baba mmoja mnene mnene akasema chumeni.
The father came out and told them to pick.
Wakapigiana ukunga watoto huko.
Then they not even able to come. That come.
Mwenye kupanda juu wanasukumana pale, aliyeshindwa amechukua mti anachokoa.
Climbing, pushing each other.
Mimi nikawa nawaangalia.
I was looking at them.
Wengine wameshika nguo wanakinga hivi tu, lakini wanafanya hivi, wanakinga hivi tu.
Others were taking the mangoes into their clothes.
Nikawa ndipo Mungu akasema
It's where God told me
nimekuita nikufundishe.
that I asked you to come as a teacher.
Akasema ule pale ni mfurusani, ila hauna furusani.
That one,
Akasema huu hapa ni embe, ila hauna embe.
this one is the mango, but has no mangoes.
Huu hapa ni embe, alafu una maembe.
This one has got fruits.
Ndivyo ilivyo.
That's what it is.
Manake wewe ni binadamu, unamcha Mungu, na yule ni binadamu, lakini yuko chini ya dhambi.
That you are human. You give God, and that is the human being. Is under sin.
Kwa hiyo kinachotofautisha na kinachofanya wewe upite kwenye vita ni kwa sababu wewe ni binadamu uliye na Mungu ndani yako, uliye na mahusiano na Mungu ndani yako.
What makes the difference? And that makes you to pass through because you are human who you have God in you. Who you have,
Hicho ndicho kinachokuumiza.
that's what hurts you.